Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na uhusiano kati ya taifa la China na Tanzania umeleta tija kubwa ikiwemo kuchochea ukuaji wa biashara na uwekezaji nchini. Usiache kusubscribe, kukomenti pamoja na kulike kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema uhusiano kati ya taifa la Tanzania na China umekuwa na manufaa makubwa ikiwemo eneo la biashara na uwekezaji. Hayo ameyabainisha Septemba 26, 2023 akiwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya sherehe ya kusherehekea miaka 74 tangu kuanzishwa kwa taifa la watu wa Jamhuri ya China iliyofanyika katika ofisi za ubalozi huo. Waziri Makamba amesema sekta hiyo imekuwa ikikua kwa kasi na China imekuwa moja kati ya nchi inayoongoza kwa kuleta mitaji mingi nchini. Vilevile ameendelea kusema China inaongoza kwa ukubwa wa biashara kati yake na Tanzania na imekuwa ikipanda katika sekta ya utalii. Tunatarajia uhusiano huo umeendelea kudumu kwa sasa ni miaka 60 na kadri miaka inavyoongezeka uhusiano huo unaendelea kukua. Hata hivyo, Makamba amesema Rais Samia Suluhu Hassan alipewa heshima ya kutembelea China mwaka jana kufanya ziara ya kitaifa, na katika safari hiyo viongozi wote waliweza kusisitiza namna ya kuwa karibu. Awali mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC Richard Kasesela amesema ndani ya kipindi hicho chama hicho kimepata manufaa makubwa kwenye kuwanoa viongozi wake katika mafunzo ya uongozi. Mjumbe huyo amesema wao kama chama wanatimiza miaka 59 ya diplomasia kati ya Tanzania na China na wanatarajia viongozi wengi wamepata mafunzo ya uongozi kutoka kwao. Kwa upande wake balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian amesema ushirikiano wa taifa hilo na Tanzania ni wa kihistoria na bado wako mstari wa mbele kuunga mkono maendeleo hayo. Amesema kupitia sherehe hii bado anaendelea kudumisha ukaribu uliopo kati ya Tanzania na China na kuendelea kuwa kitu kimoja katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Hata hivyo, viongozi wengine waliohudhuria sherehe hiyo ni pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye na Naibu Spika wa Bunge Musa Zungu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa wa BNH VEO TV.